Mimi naitwa Mrida Mshota, mwenyekiti mpya kabisa wa chama cha wafugaji. Na sisi kazi kubwa tuliyowaitieni hapa. Jana sisi tulikuwa kwenye bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Baada ya bajeti yetu imehitimishwa jana, na bahati nzuri kama mnavyoona hapa wafugaji wengi walihudhuria katika hiyo bajeti. Hata huyu mzee wetu aliyevaa Kiislamu huyu ni mzee wetu, ni mfugaji kutoka kule Kondoa, msiseme ni Mswahili, ni mzee wa kifugaji. Na bahati nzuri hata jengo letu ya ofisi ya Kondoa yeye ndio wamepanga kwenye jengo lake. Kwa hiyo sisi tumewaiteni hapa kwanza kuipongeza serikali kwa kutupitisha bajeti kubwa ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na ukiangalia kwa miaka mitatu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, bajeti ya mifugo imepanda kutoka bilioni 169 hadi kufikia bilioni 460. Na ukiangalia jana katika hotuba hiyo imesheheni mambo mengi mazuri, ikiwemo unenepeshaji wa mbuzi. Juzi kama mlivyoona tarehe 14 tulikuwa pale Kongwa pale Tariri, serikali imefungua mradi mkubwa wa unenepeshaji wa mbuzi na yale majengo yamejengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 600. Lakini wafugaji jana kwenye hiyo bajeti wamefurahi sana. Mimi nimepigia simu na wanaishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa michango yao mizuri waliochangia. Na sisi wafugaji tumefurahi kwa sababu sasa tunakwenda kutekeleza miradi mikubwa kama vile kujenga majosho katika maeneo ya wafugaji, kujenga mabao makubwa, kupima maeneo ya wafugaji ili kusudi kuondoa migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Na tunahitaji kabisa migogoro ya wafugaji na wakulima iwe ni historia katika nchi hii. Na sisi toka tarehe 8 mwezi uliopita tulipoingia madarakani na mwenzangu tuliposhinda kwa kishindo kikubwa, tayari tumeshaanza ziara katika mkoa wa Tabora. Tumezungumza na wafugaji na wakulima, na sasa tunakwenda katika baadhi ya mikoa yenye changamoto kama vile mkoa wa Lindi, mkoa wa Morogoro, tutakwenda Mbeya kule kuna mgogoro mkubwa kati ya wafugaji na wahifadhi, tutakwenda kule Songwe, maeneo yote hata yale tutakwenda kule kuzungumza na wafugaji katika wilaya za Ngorongoro, Simanjiro, Kiteto na baadhi ya maeneo mengine. Kwa hiyo lakini kama serikali ilivyojipanga, sisi tuna matumaini makubwa sasa matatizo ya wafugaji yanakwenda kupungua. Ya kwangu ni hayo.
Kwa jina naitwa Matani Simanga, ni chifu wa Masai ambaye anaongoza mikoa sita: Morogoro, Dodoma, Iringa, Mbeya, Njombe na Songwe. Mimi ndio mkuu wao. Kwa hiyo nashukuru pewa nafasi hii. Jana tulialikwa kwenye mkutano wa bungeni pale. Nashukuru serikali na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kutupitishia hiyo bajeti kwa ajili ya kuwatambua wafugaji wake ambao nao wapo ndani ya nchi yake. Kwa hiyo tunashukuru serikali naye sasa hivi inatupa kipaumbele kwa kutuongezea maendeleo. Ila naomba viongozi wetu hawa watembelee sehemu nyingi sana, kwa sababu wafugaji bado wako nyuma sana kwenye chama chetu cha wafugaji. Kwa upande wa Kilosa kule, kipande kimoja cha Mvomero na Kilosa. Yaani pale hata mwenyekiti bado hawana. Kwa hiyo naomba viongozi wetu mtuzungukie sehemu sehemu, na wakati mnaenda Mbeya naomba mnishirikishe niwe kwenye ule msafara ili tuweze kwenda kuhamasisha wafugaji waweze kujitambua, kwa sababu ni wengi sana ambao hawajitambui kwamba na sisi ni wananchi, ni Watanzania. Kwa hiyo nashukuru kwa hiyo.
Matarajio yenu ni yapi sasa, wewe kama chifu, unatarajia nini katika bajeti ijayo ya mwaka 2020 2021?
Sawa sawa, matarajio yetu tunaomba bajeti iweze kufanya shughuli za wafugaji, kwa mfano kutuchimbia marambo, kutupimia maeneo ya wafugaji yaweze kuonekana na kuheshimika, na majosho. Kuna ugonjwa ambao umezuka kwenye mifugo, tupate hizo chanjo. Kwa hiyo tunaomba matarajio yetu hii iweze, hela hii iweze kufanya kazi ya wafugaji.
Kwa jina naitwa Alhaji Msii, ni mwanachama wa chama cha wafugaji na ni kiongozi katika chama cha wafugaji. Kubwa kabisa, kwanza tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza bajeti kubwa katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kufanya hivyo ni kwanza ni kuwasaidia wafugaji kwa namna serikali ilivyojipanga, kwa maana kwamba migogoro ya wafugaji na wakulima itaondoka, kwa sababu nia ya serikali ni kupima maeneo kwa ajili ya wafugaji, kitu ambacho kitaondosha kabisa matatizo ya wafugaji na wakulima, kwa sababu kutakuwa na maeneo ya wafugaji na maeneo ya wakulima. Vile vile nimshukuru sana waziri kwa hotuba yake na maelezo yake ambayo kwa kweli jana wafugaji tumefurahi sana kuona kwamba bajeti imeongezeka na kwa uhalisia fedha hizo zikiwafikia wafugaji, kwa hiyo ina maana kwamba matatizo makubwa yatakuwa yameondoka nchini. Na niwapongeze vile vile viongozi wa wafugaji, wamekuwa makini na kuelekeza namna bora ya kuondosha migogoro. Niwapongeze sana wenye viongozi wa chama cha wafugaji. Asante.
Kwanza ni katibu mkuu mstaafu wa chama hiki. Sisi ndio tulianzisha chama hiki. Lakini leo nazungumza kama mwenyekiti unayeshughulikia masuala ya migogoro na malisho. Katika bajeti ya jana, mimi binafsi najua sasa kama ile kamati yangu ya kushughulikia migogoro itapungua, kwa sababu imelenga moja kwa moja kutatua migogoro. Wakati mwingine migogoro hii inatokana na vyanzo vya maji. Sasa kama kwa maelekezo ya waziri kwamba kama kitatokea eneo litachimbwa bwawa kwa ajili ya umwagiliaji, zitawekwa zile mbauti kwa ajili ya mifugo. Mimi nadhani hiyo ndio pale ndio tumemaliza mgogoro, kwa sababu maeneo mengi linatengenezwa bwawa kwa ajili ya kilimo, lakini mifugo iko pale pale haina maji. Sasa kama wizara imeona hivyo na serikali imeona hiyo, mimi nadhani Mama Samia anakwenda vizuri. Kwa hiyo kama sisi, mimi kwa niaba ya viongozi wangu nakubaliana kabisa na bajeti. Ninachoomba mimi, wizara yetu, serikali ipe nafasi ifanye kazi. Kwa sababu shida kwetu sisi, wizara yetu inakwama kwenye halmashauri. Wanatoa maelekezo mazuri, ikifika kwenye halmashauri utakuta halmashauri kubwa ni wakulima. Ikipelekwa josho pale hamna, kama ni kijongwa mwaka huu hela zinachukuliwa za kwenda kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo nadhani masuala ya mabwawa, masuala ya majosho wasimamie wao wenyewe wizara. Vinginevyo tutakuwa tunapiga mark time kila siku. Kwa mfano kama jana amezungumza, hata nikikabidhiwa halmashauri, hata ikiharibika kitu cha shilingi 1000 hawanunui halmashauri. Sasa sisi ikishajengwa wakabidhiwe chama cha wafugaji kwenye eneo ile. Sisi tuna viongozi kutoka vijiji mpaka taifa. Kwa hiyo ikishajengwa mradi wa mifugo wakabidhiwe wenyewe, tutaendesha sisi wenyewe. Hatujawahi kushindwa sisi wafugaji kuendesha jambo la mifugo. Lakini la mwisho nizungumze tu kwamba tuna imani na Wizara ya Mifugo, tuna imani na Rais Samia. Tunachoomba sisi, yale migogoro mingine midogo midogo ambayo tunatengenezewa yaondoke. Tuachiwe nafasi tushughulike na mambo ya mifugo, tushughulike na migogoro. Huu mgogoro unasema wakulima na wafugaji unatengenezwa tu, lakini tukipewa nafasi kama chama hilo linaisha. Asante sana.
Naitwa Messi Masomi Masere, mwenyekiti wa kamati ya viwanda na biashara kwenye chama cha wafugaji taifa. Moja, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia bajeti ya Wizara ya Mifugo kutoka milioni 169 hadi milioni 461. Maana yake ni nini? Bajeti hii itaenda kufungua milango ya wafugaji wa nchi pamoja na wavuvi, hasa kwenye maeneo kama alivyotaja mwenyekiti kwamba tumekuwa na wimbi kubwa la malisho, la majosho na marambo jumla kwa ajili ya maji kwa kunyweshea mifugo. Hii itaenda kujipambanua bajeti kama itatumika ipasavyo, kwa maana sisi sasa wafugaji tunaenda kuondokana na kero. Lakini tuiombe wizara sasa kwa haya yote ambayo yanafanyika na wafugaji, wizara iwe kipaumbele pamoja kushirikiana na wafugaji. Lakini nitumie fursa hii, tutakuwa na wiki ya maziwa Mwanza. Nitumie fursa hii kuambia wafugaji wote nchi nzima, pande zote za nchi hii, tukutane Mwanza kwa ajili ya wiki ya maziwa. Maana yake ni nini? Ili tuweze sasa kuonyesha mfano kwamba wafugaji sasa wamepata uongozi uliochaguliwa tarehe 8 mwezi wa 4. Sasa uongozi uko simati, uko kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji. Na mimi ni waahidi wafugaji pamoja na uongozi huu mpya, tutaenda kufanya kazi nzuri kwa sababu tayari wameshaonyesha nia ya kuwasaidia wafugaji ya dhati kabisa. Tuwaunge mkono viongozi hawa, tuache mambo yanayosikika kule nje, kwa sababu sisi tuliomo ndani ndio tunajua. Amesema chifu hapa kwamba Tutakapoanza ziara ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ni muhimu tukaongozana naye chifu kwa ajili ya kwenda kuwatangazia watu sasa kwamba sasa tuko hapa na tuendelee kwa ajili sasa ya kusaidia wafugaji. Baada ya kusema hiyo, tukutane Mwanza kwenye wiki ya maziwa, wafugaji